نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Maula jalla wa ala fi kitabihi, anasema Allah ndani ya kitabu chake, ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi mbili anasema ya kwamba Ibrahimu alayhi salam alitoa wasia kwa watoto wake, wasa biha Ibrahimu banihi, na vile vile Yaqubu naye pia alitoa wasia kwa watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, ni kipi mtakachokiabudu baada ya mimi kuondoka? Mimi nikishaondoka kwenye huu ulimwengu, ni jambo gani mtakalokuwa mnaliabudu? Ni nani mtakayekuwa mnamwabudu? Kisha pia ni dini gani mtakayokuwa mmeendelea kuishika? Watoto wa Nabiullah Ibrahim na watoto wa Nabiullah Yaqub wote walithibitisha ya kwamba wataendelea kuwa katika dini ya Uislamu na wala hawatomwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud din, hakika ya Allah amekuchagulieni nyinyi kwenu nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mfe hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, hamkuwa ni wenye kushuhudia pale ambapo umauti ulipomtembelea Nabiullahi Yaqub. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, nini mtakachokiabudu baada yangu? Qalu, wakasema na'budu ilahaka, tutamuabudu mola wako, wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, mola wa baba zako Nabiyullah Ibrahim na Nabiyullah Ismail na Nabiyullah Ishaq, ilahan wahida, muabudiwa aliyekuwa mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye ni wenye kunyenyekea. Tilka umma, huo ni umma, qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wasia wa Nabiyullah Ibrahim kwa watoto wake ni ibadatullahi wahdah, familia yake imwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na vile vile Nabiyullah Yaqub alipofikiwa na umauti kuondoka kwenye hii dunia, Na yeye pia aliwahusia watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wafe hali ya kuwa ni Waislamu. Huo ni umma ambao tayari umeshapita. Walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tarkizun matinun, msisitizo uliokuwa madhubuti kwenye maneno haya ya wasia wa Nabiiullah Ibrahim na wasia wa Nabiiullah Yaqub kwenye familia zao, jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akbaru ma yusa bihi al-khalqu at-tauhid, wasia mkubwa unaohusiwa nao jamii nzima ni jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah, kwa sababu ya Allah tafarrada bilwahdaniya, amejipwekesha kwa umoja, wanazzaha nafsahu, na ameitukuza nafsi yake subhanahu wa ta'ala. Bali sio hivyo ibadallah, jambo hili la tauhid, wajaala ifrada alibadati lahu asla ad-din wa asasa ad-din, amelifanya Allah subhanahu jambo la kumpekesha yeye peke yake na kumtakasia na ibada yeye peke yake, ndilo alilolifanya ndiyo msingi wa dini hii na ndiyo nguzo madhubuti imara ya dini hii. Dini hii itasimama pale ambapo waja wake watakapomwabudu Allah peke yake, watakaponyenyekeza kwa Allah peke yake. Lakini sio hivyo ibadallah, jambo la tauhid huwa jima'ul khairi, mkusanyiko wa khairi zote, mkusanyiko wa khairi zote za duniani na kesho akhera umefungwa kwenye jambo la kumpokesha Allah peke yake katika ibada. Wanadamu hawawezi kufikia qimamun aliya, hawawezi kufikia vilele vilivyokuwa vikubwa na utukufu mpaka pale watakapo lihakikisha hili jambo la kumwabudu Allah peke yake subhanahu subhana. Wa huwa jima'ul khairi wala tuqbalu alhasanatu illa bih, hakuna jema lolote litakalokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa liambatane na tauhid, isipokuwa liambatane na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, lau tandhuruna ila nabiyikum sallallahu alayhi wasallam Muhammadin, lau mtamtazama mtume wenu, allama ghilmana as-sahabati at-taalluqa billahi jalla jalaluhu, mtume wenu alayhi salatu wassalam amewafundisha vijana wadogo wadogo wa kisahaba, watoto wadogo wadogo ambao walikuwa masahaba, walikuwa wengine ni watoto wa masahaba. Aliwafundisha mafungamano yao kwamba watakikana wafungamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo fi Tirmidhi hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Ibn Abbas akamwambia, ya ghulam, ewe kijana mdogo, inni uallimuka kalimat, hakika yangu mimi nitakufundisha maneno, yashikilia hayo maneno. Jima'ul khairi kullu, mkusanyiko wa khairi wote uko hapo. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah naye pia atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah ambaye ni Mola wako, utamkuta pande zako zote unazoelekea. Lakini pia akamwambia wa idha sa'alta fas'alillah, na pindi utakapokuwa unaomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukihitaji msaada wowote mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyukum hadha, huyu ni nabii wenu sallallahu alaihi wasallam, anawafundisha watoto wadogo kina Ibn Abbas, bado hawajawa majabali ya elimu, lakini anawafungamanisha ya kwamba wasifungamane na kiumbe chochote kwenye hii dunia, kwenye maombi yao, kwenye msaada wao, kwenye kinga na kukingwa vile vile na mitihani, wafungamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada taka msaada kwa Allah. Wa idha sa'alta fas'alillah. Maneno ya utu uzima haya, lakini mtume anamtisha nayo mtoto mdogo, kwa sababu kheri yote inapatikana kwenye tauhid. Kheri yote ya mafanikio ya mtoto, mafanikio ya jamii, mafanikio ya familia inapatikana kwenye tauhid. Inni uallimuka kalimat, Hakika yangu mimi nitakufundisha maneno. Mtume akamfundisha haya maneno Abdullah ibn Abbas, ibadallah. Wa huwa awwalu da'wati ar-rusul. Jambo la tauhid ni mitume wote min Adama ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mitume wote na manabii wamewaita watu wao kwenye jambo la mwanzo la tauhid, wamfanye wanadamu wote Allah ndiye mpweke, kuanzia Nabiullahi Adam mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukumtuma yoyote kabla yako Muhammad katika mitume isipokuwa tulimteremshia wahyi tukamwambia alla ilaha illa Allah, waambie watu hapana muabudiwa wa kweli isipokuwa Allah, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiye Mola wenu niabuduni mimi. Mitume wote wamewalingania watu kwenye hili, wamewaita watu kwenye ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa amru al-awwal fi kitabillah. Na jambo la tauhidi, ndugu zangu, ndiyo amri ya kwanza iliyomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifungua Qur'ani ukazitazama aya za mwanzo, ukaangalia amri zilizokuja, utaona amri ya kwanza aliyoamrishwa nayo mwanadamu ni amri ya kumwabudu Allah peke yake. Ya ayuha nnas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu anasema, enyi watu, kwa maana wote, u'budu Allah, muabuduni Allah subhanahu. Hilo ndio amri ya kwanza Allah ndani ya kitabu chake kilichokusanya sura 114, zikiwemo zile sura ambazo ni mutawalat, sura ambazo ni ndefu, na kuna zile za kati na kati, na kuna zile ambazo ni qisari suwar, sura fupi fupi. Amri ya kwanza Allah anaitoa kwa wanadamu wote, tena hajasema kwa waumini peke yao, kasema ya ayuhan nas, enyi watu wote, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Lakini pia ibadallah, hadha alladhi yuahiduhu almuslimu fi jami'i salawati, na hili ndilo jambo ambalo kila muislamu anamuahidi nalo mola wake kwenye swala. Kila muislamu anayeswali kwa kila madhehebu na kila tariqa na kila njia aliyopo, kila taifa alilopo, utamuona muislamu akinyenyekea kwa mola wake kwa unyenyekevu na utulivu, akimwambia mola wake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako tu ndio ninakuabudu na kwako peke yako Allah subhana ndiko ninakokutaka msaada. Mwanadamu huyo anayemsujudia mola wake kila siku mara tano kwenye ibada zake zote, anatoa makubaliano, anatamka makubaliano hayo, anayatamka kwa ulimi wake, akithibitisha ya kwamba siwa Rahman, visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la tanfa wala tadur, haviwezi kunufaisha chochote wala haviwezi kudhuru. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini pia ibadallah, tazameni, kullu man da'a an-nasa ila al-islam, kila anayewalingania watu kwenye Uislamu anatakikana jambo la mwanzo awaite watu kwenye huu msingi. Hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, mtume alipomtuma katika mji wa Yaman aende kuwafundishe watu wa Yemen Uislamu, alimwambia faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Jambo la mwanzo utakalokuwa ni la mwanzo kuwalingania nalo watu wa Yemen, ewe Muadh, wampwekeshe Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Kalitamka neno ila an yuwahhidu Allah, kwamba endelea kuwasomesha watu mpaka wampwekeshe Allah peke yake. Faliyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, liwe jambo la mwanzo utakalowalingania watu wa Yemen, ila an yuwahhidu Allah. Lakini ibadallah, wa huwa amru al-awwal, na hili ndilo jambo la mwanzo, ma yusalu bihi al-abdu fi qabri. Tukikuchukua wewe ulipokuwa hautikisiki tena, hautazami tena, haupumui tena, hauzungumzi tena, la harakata lak wala sukun, umeondoka kwenye huu ulimwengu, tumekuweka kwenye mabega yetu, tukaenda mpaka makaburini.
Tukakushusha ndani ya kaburi, tukakuweka ndani ya mwanandani, tukashusha mchanga, tukaondoka zetu. Pale tulipoondoka, jaaka almalakan, watakuijia malaika wawili, Munkarun wa Nakir. Wakifika pale watasema fayuqidunak fayuqidanik, watakukalisha chini wote, utakaa kitako. Thumma, kisha baada ya hapo watasema man rabbuk, ay man ma'buduk, ni nani uliyekuwa unamwabudu? Ni nani uliyekuwa unajinyenyekeza kwake yeye? Ni nani uliyekuwa unamrushia shutuma zako na mashtaka yako na lawama zako? Nani uliyekuwa unatarajia kheri kwake fi dunia, duniani? Wanakuambia swali la kwanza, man rabbuk, ni nani mola wako? Ni nani uliokuwa unamwabudu kwenye dunia ile ulikotoka kwenye starehe zako? Man rabbuk. Idha kana alabdu mu'minan wa muslima, mtu akiwa ni mu'min kama ni muislam, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu'min wa kweli atasema rabbi Allah, maabudi huwa Allah, ninayemwabudu na niliyekuwa namwabudu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mu'min wa kweli. Lam yatadarra linnas, hakujinyenyekeza kwa watu, hakudhalilika kwa viumbe mashayatini wala majin wala authan wala al-andad. Alinyenyekeza kwa Allah subhanahu, litakuwa jambo lake ni jepesi. Atasema rabbi Allah, mola wangu ninayemwabudu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، إن ودع الله سبحانه وتعالى، التوحيد msingi huu wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ni msingi adhim, ni msingi mkubwa sana. Anahitaji Muislamu kwenye haya maisha ya miaka 63 auweke nusba ainaihi, mbele ya macho yake. Fabitauhid tufarraju alhumum wa tukshafu alkurub, kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala msongo wa mawazo huondoka, matatizo alionayo mwanadamu kwa mkusanyiko wake wote huondoka kwa tauhidullah. Tauhid, kumfanya Allah kuwa ni pekee kwenye kila jambo lako na kumtegemea yeye na kumuomba na kumtaka msaada, ndiyo kimbilio la waja waliokuwa wema. Stress ulizonazo, msongo wa mawazo, huzuni ulionayo, tabu na misukosuko na dhiki zinazokuandama, vidole unaashiriwa wewe, kila baya unatwishwa wewe, giza la kila aina ambalo limekuzunguruka unalo wewe. Watoto ukitazama, hamu yako uweze kupata watoto. Mwanaume mwanamke anahitaji kuogelea kwenye furaha ya watoto, anahitaji kupata kila anachokihitaji kwenye mali, anahitaji kufikia maisha fulani yaliyokuwa mazuri, anahitaji furaha katika kazi zake, anahitaji utulivu kwenye mambo yake. Fabitauhidi tufarraju lhumum, kwa tauhidi humumu zote hizo huondoshwa. Watukshafu lkurub, na kila aina ya matatizo na dhiki huondoshwa kwa kujipwekesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wasawisu shayatin, ni wasiwasi wa shaitani. Mola wenu subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa kitabu chake Jalla Jalalu, kwa msingi wa maneno yake ndani ya Qur'an, ametupigia mifano ya watu waliokuwa wema katika manabii ambao walikumbwa na mitihani mizito sana, lakini faraja yao ilikuja lamma nadu Allah, pindi walipomuita Allah subhana, Walipomlilia Mola wao jalla jalalo, na mpaka ilifikia baadhi ya hao manabii kwa hasira walizokuwa nazo kutokamana na watu wao, waliamua wakimbie miji, wawaache watu wale, kwa sababu wameona ishakuwa ni zahma, imekuwa ni tabu, misukosuko, tiba ni kukimbia. Wakaingia kwenye dhiki nzito sana, lakini pamoja na hiyo dhiki, pamoja na huo uzito walionao, wakamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, faraja ilikuja. Wako katika manabii waliteseka na maradhi ya muda mrefu sana, lakini walipomkimbilia Mola wao faraja ilikuja. Wako waliotamani kupata kizazi ambacho kitakuwa ni warithi wa mali zao, warithi wa ilmu zao, lakini hawakuwa na namna zaidi ya kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Walipomkimbilia Mola wao waliruzukiwa watoto. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Na Nabiyullah Ayub aliponadi kwa sauti ya juu akaita, hakumwita mzimu, hakuita mashaitani, hakumwita shekhe, hakuita kaburi la mtu, wala hakumwita wali yoyote. Alisema anni massani ad-durr, hakika yangu mimi ewe Mola wangu nimepatwa na madhara. Tena akaogopa kuyataja maradhi, akasema nimepatwa na madhara, madhara yamenipata, lakini sio wewe uliyoyasababisha. Kalla, nimepatwa na madhara yameniangukia, maradhi haya muda mrefu, miaka 18 alayhi salam. Yuani anil marad, anaumia kwa maradhi aliyonayo. Akaona tiba ya haraka haraka, amkimbilie Mola wake subhana. Anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa kuhurumia. E Mola wangu, wewe ni mwingi wa kuwaonea watu huruma. Nimkimbilie nani katika viumbe? Nimlilie nani maradhi niliyonayo? Nani katika hawa wanadamu, katika viumbe vilivyopo kwenye hii ardhi, ana uwezo wa kunioshea maradhi? Anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Allah anasema tulimuitikia Nabiullahi Ayub, fakashafna ma bihi min durr, tulimuondoshia maradhi, tukamwambia urkudh birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab, tikisa mguu wako huo. Yakatokea maji pale kichemchem kidogo, akautikisa mguu wake Nabiullahi Ayub. Allah akamwambia hadha mughtasalun, hayo maji yaoge, yatatoa maradhi yako yote ya nje. Wa hadha mughtasalun baridun wa sharab, na mengine uyanywe, yatatoa maradhi ya ndani ya moyo wako na ndani ya mwili wako. Nabiullahi Ayubu akapona, farajaa fi badane, akarudi kwenye mwili wake aliyokuwa nao alayhi salam. Maradhi ambayo mtu ambayo yuani, ikiwa vigezo vyote vya kitaalamu, hospitali zote wamehangaika, tiba ya kisasa hii tulionayo ya wataalamu isiyochanganywa na makorokoro yoyote, ikiwa imekataa, Abdallah, falja ila rabbik. Mmoja katika matajiri wa Yaman aliyehangaika muda mrefu kutibiwa na kansa, miaka imeenda, amekwenda nchi zote za Kiarabu na unazozijua za Kibiritania wa Ingiltera, zote hizo kujitibu na maradhi ya kansa, lakini hapakuwa na tiba tena. Yauma min al-ayyam, hadithi hii au tukio hili analihadithia Sheikh Shamlani hafidhahu Allah Ta'ala, anasema ya kwamba huyu mtu alikuwa anamuhadithia yeye mwenyewe alipotoka siku moja katika hospitali kwa ajili ya check up ya mara kwa mara, anarudi nyumbani, akapita sokoni, kuna msikiti mdogo, akawaambia watoto wake, enyi watoto wangu, nikapumzike, najisikia hamu ya kukaa msikitini. Wakamwacha msikitini wakaondoka. Mzee aliingia ndani, fatawadda, akatia udhu, akaswali rakaa mbili, akamwambia Mola wake, ewe Mola wangu, ni wangapi katika wema waliokuomba na umewatibu? Nabiullahi Ayub umemuokoa kwa maradhi aliyonayo. Nabiullahi Ibrahim Umemwokoa kwenye moto kwa mtihani aliyokuwa nao. Mimi ni nani ambaye Mola wangu usionionee huruma, usinionee huruma na mimi ukaniondoshia kansa hii nilionayo. Alilia machozi makali sana yule mzee maeneo yale. Thumma baada ya kumaliza kuomba dua yake alipumzika akalala. Akaota watu wawili wamemwijia katika ndoto yake, wanammwagia maziwa kwenye mdomo wake yakiwa yanatirizika kwenye mdomo. Ghafla akashtuka akaona maziwa kweli yanatoka. Baada ya hapo akasikia hamu ya nyama, akawapigia simu watoto wake waje na nyama, akamwambia baba, mbona umekatazwa kula nyama muda mrefu na wewe hauli nyama? Akamwambia nileteeni. Fasammama ilaihim, akalazimisha wamletee. Siku iliyofuata alipokwenda kwenye check up yake, daktari anasoma jina la mtu, anaona jina la yule mzee, anamuita yule mzee aje. Yule mzee anakuja, daktari anamwambia hapana, sio wewe ninayemkusudia, mwingine. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, daktari akamuingiza ndani. Mbona hili jina linaonyesha huyu mwenye maradhi ya kansa hana kansa tena, sio wewe. Kilio kikampata yule mzee pale. Kisha baada ya hapo yule mzee aliyesema maneno ya dhahabu akamwambia, ayuhal atibba, enyi madaktari, alliqu quluban nas lirabbihim, zifungamanisheni nyoyo za watu na Mola wao, zifungamanisheni nyoyo za watu na Mola wao. Pale mnapoona kwamba ujuzi umeisha, hakuna namna tena, waambieni wale wanaoumwa, mlilieni Mola wenu. Nabiyullahi Ayubu kapona, huyu mzee naye pia kansa imemuondoka, maradhi ambayo ni nadra sana mtu kupona, tena kansa ambayo imeshika hatamu kisawasawa. Lakini lamma laja ila rabbi, alipomkimbilia Mola wake, jaahu alfaraj, faraja ilikuja. Lakini sio hivyo, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi wanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu fakashafna lahu min al-gham fastajabna lahu wanajjaynahu min al-gham wakadhalika nunji al-mu'minin. Nabiyullah Yunus alayhi salam aliondoka kwa hasira akidhani hatutompata tena sisi, lakini alipokaa kwenye kiza cha samaki akiona kabisa sina ujanja tena, nimemezwa na samaki mie, nifanyaje? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Tiba hiyo peke yake, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno yale yalikuwa ni mithili ya mwiba unaochoma tumbo la samaki, yanamchoma kila pande ya sehemu yake. Samaki aliondoka hali ya kuwa anatafuta nchi kavu, akakiteme kilichomo ndani ya tumbo, akamtoa Nabiullahi Yunus alayhi salam. Ni kipi kilichomwokoa Nabiullahi Yunus? Allah anasema fastajabna lahu, tulimuitikia maombi yake yale ya kusema ya kwamba yeye alikuwa ni katika madhalimu. Inni kuntu minadh-dhalimin, nilimkosea Mola wangu, sikustahiki kuondoka kuwaacha watu. Inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna lahu wanajjainahu minal gham, tulimuokoa kwenye dhiki alionayo. Wewe huna dhiki, huna matatizo kwenye kazi, huna matatizo kwenye ajira yako, pale ulipo wewe haupaoni pamekuzunguruka fitina mbalimbali. Unasemaje ndoa yako? Unasemaje watoto wako? Unaisemaje mali yako? Haijazungurukwa na mitihani mbalimbali? Kalla, ni lazima. Tiba yako asili, tiba yako ya msingi ni allujuu ila rabbik, mlilie Mola wako, usimsogelee shaitani wala jini wala mizimu wala matambiko wala shekhe wala walii wala kaburi la mtu yoyote. Falja ila rabbik. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Nabiyullah Zakaria anatamani kuwa na mtoto miaka mingi. Kilio chetu sote asilimia kubwa tunatamani tuone matunda ya ndoa zetu, tupate watoto wenye furaha kwetu sisi. Nabii wa Allah huyu Zakaria anamwambia Mola wake, Rabbi la tadharni farda, Mola wangu usiniache mpweke mimi na mke wangu wawili tu, tayari mke wangu huyo ashakuwa tasa, ni mtu mzima tena, nami nishakuwa mtu mzima, lakini ya Rabb la tadharni farda, usiniache mpweke. Wa anta khairul warithin, na wewe ndiye mbora wenye kuwarithisha watu, wenye kurithisha vizuri vizuri, wewe ndiye mbora. Allah subhanahu. Manabii hawakumkimbilia mtu yoyote, sio sharifu, sio walii, sio kaburi, wala sio shaitan, kwa sababu wanaamini ya kwamba vitu hivi havisaidii chochote, havina msaada, wala haviwezi kumwokoa mtu, wala haviwezi kuwaletea watu watoto. Walimkimbilia Mola wao subhanahu wa ta'ala, fastajabna lahu, tukamwitikia Nabiyullah Zakaria, wa wahabna lahu Yahya, tukampatia mtoto Yahya, wa aslahna lahu zawja, tukatengeneza pale kwa mke wake pale, mambo ya utasa yote yakaondoka, mwanamke akawa ni mwanamke mwenye kuzaa. Wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat, ni watu walikuwa wanakimbilia sana mambo ya kheri, mambo yaliyokuwa mazuri, walikuwa wanamkimbilia Mola wao. Wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Mtu mmoja alimwijia Nabiullahi Musa alayhi salam, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Baada ya Musa kumpiga yule mtu, yule mtu alifariki. Ikajikusanya kikosi cha watu, watu wazito wa mji kwenda kumtafuta Musa na kumuua na yeye, shida yao amuue. Je, wewe hakuna mkusanyiko wa watu wamejikusanya kwa lengo la kukudhuru? Je, hawapo watu ambao wamekaa wanajadiliana, wanatafakari nafasi uliopo? Je, hawajakaa watu kushauriana kunako kazi unayoifanya? Je, haujasikia chochote kunako watu dhidi yako? Jawabu, umesikia mengi. Musa alayhi salam analetewa habari na huyo kijana, innal malaa ya'tamiruna bik, hakika kikundi cha watu kimejikusanya mkutano kwa ajili yako wewe, liyaqtuluk, ili waje wakuue. Fakhruj inni laka minan nasihin, ondoka, nakupa nasaha, ondoka, usikae kwenye mji huu. Musa alayhi salam fakharaja minha khaifan yataraqab, Musa aliondoka kwenye mji wake kwa hofu, akijificha ficha na kujivizia vizia. Mwisho atalisemaje? Qala Musa akasema, rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, Mola wangu niokoe na watu madhalimu. Manabii hawakumkimbilia walii wala shekhe wala sharifu aslan, hawakuwa wanatambua manzila ya sharifu, manzila ya walii, wala hawakuwa wanatambua vyeo vyao walivyo navyo, bali wanaamini vyeo walivyo navyo vya unabii haviwezi kushindana na nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna pazia inayowazuia wao na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salam aliokolewa mpaka alipofikia kwenye kadhia na wale mabinti wawili. Ibadallah, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Kuna mwenye kuondoshia matatizo ulionayo hapa zaidi ya Allah subhanahu? Amma yujibu almutarra idha da'ah, hivi wewe ulipomuomba Mola wako matatizo ulionayo, una uhakika Mola wako hajawahi kukujibu? Bila shaka amekujibu na amekuondoshea. Wayakshifu sua, na Allah subhanahu huondosha mabaya yote. Imassana ad-durr au dhaqat bina al-hiyal falan yakhiba lana fi rabbina amalu wa in anaqat bina al-balwa fa inna lana rabban yuhawwiluha anna fatantaqilu. Imassana ad-durr, tukipatwa na madhara, au dhaqat bina al-hiyal, au hali mbalimbali zikitubana zikituwekea dhiki, fa inna lana rabban, sisi tunaye Mola, yuhawiluha anna fatantaqilu, anayaondosha haya yote na yanaondoka yote haya. Lakini pia ibadallah, wa in anaqat bina albalwa fa inna lana rabban yuhawiluha anna fatantaqilu, balaa lolote likituangukia sisi tunaye Mola. Balaa lolote.
Lile la mitihani, la kufilisika, la kupata ajira, kuanguka kwa biashara yako, hasara. Fa inna lana rabban, tunaye Mola sisi Waislamu, tuna Mola wetu. Faliqul habbi wan nawa, ameumba mbegu ndogo sana, mimea yote hii unaifahamu, ameumba yeye na anaiendesha yeye. Sisi hatulii na makaburi ya mashekhe wala mawalii, sio dini yetu sisi hiyo. Tunaambiwa na baadhi ya watu, inna khatbun fil biladi nasilu faqul ya wali Allah Ismail. Mtihani ukiingia kwenye jamii wa ukame wa maradhi, sema tu wewe kwenye kaburi la sharifu, sema ya wali Allah Ismailu, ewe wali wa Allah Ismail, tuondoshee madhara haya. Huu sio utaratibu wa Waislamu asla. Tauhidu, kumpokesha Mola wao mpaka kwenye madhara kama haya. Wa inna khatibina albalwa fa inna lana rabban yuhawwiluha anna fatantaqilu man dha naludhu bihi fi kashfi kurbatina wa man alayhi siwa arrahmani nattakilu. Pakukimbilia ni wapi? Ni kwa Allah subhanahu. Wapi tutegemee? Tumtegemee Allah subhanahu, ndiye aliyetuumba sisi. Ya sahib alham inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allah. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alqasima Allah. Ya sahib alham, ewe mwenye matatizo mbalimbali, inna alhamma munfarijun, stress, msongo wa mawazo ni vyenye kuondoka hivi, anayeviondosha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, wasiwasi, kukata tamaa humuondosha mtu wakati mwingine. Ile tamaa ile humbadilisha mtu wakati mwingine, akaacha kumwelekea Mola wake, akaelekea viumbe vingine. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu. Usiwe na kukata tamaa, mtoshelezwaji anayetoshelezwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan la tajza'anna fa innal qasima Allahu. Allah huleta kwenye uzito wepesi, usipaparike. Mgawaji wa haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Idha bulita, ukipatwa na mtihani wowote, fathiq billahi, kuwa na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala, warda bihi, mridhie Allah peke yake. Mtihani wa kifo, mtihani wa kufilisika, shamba limeingia maji yameharibu shamba lako, warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Anayeondosha matatizo yote hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. Wallahi hakuna anayekutosha, hakuna anayekutosha kinyume na Allah subhanahu. Fahasbuka Allah, inakutosha wewe ujielekeze kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, usiondoshwe kwenye huu msingi ukapelekwa kwenye mashayatini, ukachinja kwa ajili ya mashayatini, kwa ajili ya mizimu, ukasema hiyo ni tiara, ni nuksi imeingia kwenye biashara yako. Kalla, unaingizwa kwenye mtego ambao unakutoa kwenye asili ambayo ni msingi wa mafanikio katika maisha yako yote. Na yoyote yule mwenye kuuchafua msingi huu anaingia kwenye jarima baya sana, akaacha kumwomba Allah, akaacha kumtegemea Allah, akaacha kuchinja kwa ajili ya Allah, akaacha kujikurubisha kwa ajili ya Allah, bila shaka anaingia kwenye msingi ambao una madhara. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaanza safari nyingine tena ya kulizungumza hili jambo adhima, msingi huu mkubwa, msingi ambao ni msingi wa tauhid. Watu lazima warudi kwa Mola wao. Vyovyote tunavyokutana navyo kwenye hii dunia, katika raha, katika tabu, maradhi, misukosuko mbalimbali, fitina za binadamu, roho mbaya za watu, husda zinazotutesa, vijicho vinavyoharibu vile tulivyovipanda na kuvitengeneza, Hakuna mahala penye tiba isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna.